Mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wana Simba baada ya mbinge mbinge goli 1-1 na dakika za jioni kabisa wanarudisha matumaini. Bwigane TV tuko hapa kuzungumza na mashabiki. Pengine wana furaha gani kutoka kwenye mchezo huu baada ya kurudisha matumaini dakika za jioni kabisa, walikuwa washakwisha kukata tamaa. Tuzungumze na mashabiki wanazungumza nini baada ya hii goli ambalo wengi walikuwa wameshatoka uwanjani. Dada, mambo?
Pata safi, habari?
Salama kwema?
Kwema za kwako?
Salama kwema, hongera kwa mchezo.
Asante sana, asante sana. Leo nimeenjoy sana.
Mapema ulikuwa ushakata tamaa.
Yaani nimekata tamaa, nimetoka mapema sana, mapema mno. Yaani nilikuwa nishakata tamaa kabisa.
Dakika 90 zimekuwaje leo?
Yaani I say moyo kwa umeshakufa kabisa. Nilikuwa nasema leo sasa hapa timu yangu yani kwa kweli tumeshapoteza pointi 3. Nisiongope yani kwa kweli sasa hivi na happy na furaha, yani sijui nisemeje.
Mmesamehe yote sasa.
Na furaha sana kiukweli, yani niko happy sana. Yani nashukuru Mungu kwa kweli.
Presha iliyoje baada ya kuona dakika zimeisha?
Yaani siwezi kusimulia pressure iliyokuwa, ndio maana nimetoka mapema, maana nimeona dakika, naangalia dakika 90 zimeisha. Alafu sioni, sielewi mpira, nikaona bora tutoke mapema kwa sababu sina roho. Yaani sina roho yangu naijua mwenyewe.
Mmefeli wapi wana Simba leo? Nafasi nyingi mmeshindwa kuscore mapema.
Yaani kwa kweli kocha wetu kajitahidi sana. Nisiongeza, mkajitahidi sana. Kajaribu kufanya sabu mpaka Ahmed Hussein, yani kajaribu sabu mpaka tumepata ile goli. Kwa kweli tunashukuru Mungu.
Tunamwona leo hakuwepo mchezoni kabisa beki Che Malone.
Yaani kweli ni kweli kabisa, ni kweli Che Malone hakuwepo mchezoni kabisa, ila siku hazilingani.
Bila shaka goli hili limerejesha matumaini kwa Che Malone.
Yaani I say I'm so happy. Pointi 6 zimenigea furaha, yaani imenigea furaha. Sina cha kusema ila namshukuru Mungu kwa kweli.
Sasa kwa ushindi huu mnaiona robo finali?
Yaani aine bila wasiwasi pointi 6, yaani bila wasiwasi tunaiona ile inakuja. Yaani mpaka finali tutapita.
Mwarabu hajatoka ndani ya dimba kwa
Yaani kwa Mkapa hatoki mtu. Sisi Simba tunasema kwa Mkapa hatoki mtu.
iwe kwa mawe.
Yaani iwe kwa mawe, iwe kwa mkono, iwe kwa ngumi, vyovyote vile.
Leo umepiga mpira gani huu?
Yaani kwa kweli leo, yaani sasa kusema.
Kwani staki nataka.
Yaani leo iwe isiwe angepigwa tu kwa mkono, kwa ngumi, kwa mateke angepigwa tu. Ndio maana kipindi cha mwisho dakika za mwisho kaachia mwenyewe bila shida.
Na wewe ulikuwa ushakimbia lakini.
Yaani kwa kweli mimi nilikuwa nishakata tamaa, lakini nilikuwa najua tu nitasikilizia huko kwenye gari. Yaani hata ningefika Tabata kwetu kiskulu ningesikia tu.
Umeonaje lakini mpinzani?
Mpinzani yuko vizuri, lakini kiukweli mpira wake sio, ila sisi wenyewe tu tulikuwa tuna kuna sehemu ambazo tulikuwa tunafanya mistake. Ila kwa ukweli yule alikuwa wa kwetu muda mrefu sana. Nisiongee, yaani alikuwa muda mrefu wa kwetu. Kwa kweli namshukuru Mungu, kwa kweli leo tuna happy sana.
Okay, shukrani sana.
Asante sana dada.